Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ikiwa leo ni siku ya TB duniani au kifua kikuu, Umoja wa Mataifa watangaza dawa mpya ya tiba yenye gharama nafuu na ya vidonge vichache. Alphonso Davies wa klabu ya soka ya Bayern Munich nchini Ujerumani ateuliwa kuwa balozi mwema wa UNHCR. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Msumbiji kuangazia masuala ya kifua kikuu. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2021, siku ya kifua kikuu duniani. Mimi ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, na kama nilivyokujulisha, leo ni siku ya kifua kikuu duniani na ndio habari ambayo naanza nayo. Ikiwa leo ni siku ya kifua kikuu duniani au TB, Umoja wa Mataifa umetangaza habari njema za tiba dhidi ya ugonjwa huo, tiba ambayo sio tu kwamba gharama yake ni nafuu, bali pia ni ya muda mfupi na vidonge vinavyotumika ni vichache zaidi. Taarifa zaidi basi anakuletea Ahimidiwe Olotu.
Kupitia shirika la kimataifa la kufanikisha uwepo wa tiba nafuu duniani UNITAID linaloratibiwa na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, dawa hiyo mpya ni Rifapentine na tayari imeanza kutolewa katika nchi tano zenye kiwango kikubwa zaidi cha TB barani Afrika ambazo ni Ethiopia, Ghana, Kenya, Zimbabwe na Msumbiji. Msemaji wa UNITAID Herve Verhoosel akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswizi, amesema
UNITAID is happy to inform you about new treatment at a very important reduced cost.
UNITAID ina furaha kuwajulisha kuhusu tiba mpya ya gharama nafuu dhidi ya kifua kikuu.
The new treatment I talk to you about costs 70% less than the previous treatments.
Tiba mpya gharama yake ni nafuu kwa asilimia 70 kuliko dawa za awali. Inaitwa Rifapentine, na kwa majadiliano kati ya UNITAID na wadau wake, dawa hii inaweza kupatikana katika nchi zaidi ya 100 kwa gharama ya dola 15 badala ya dola 45.
It's called rifapentine, and by negotiating that new price with the private sector, UNITAID and the UNITAID partners, we basically give access to that $45 US.
WHO inapendekeza matumizi ya tiba hii mpya kwa watu wagonjwa wa kifua kikuu kilichofichika na ambao wanaishi na virusi vya ukimwi VVU na wagonjwa wengine wenye kifua kikuu wa umri wowote. Utafiti umebaini kuwa wagonjwa wana uwezo mkubwa wa kukamilisha matibabu katika kipindi kifupi. Wagonjwa wa kifua kikuu wanaweza kuambukiza ugonjwa huo kwa watu kati ya 10 hadi 15 wanaokaribiana nao kwa mwaka mzima, ambapo UNITAID inasema bila tiba sahihi, asilimia 45 ya watu wasio na VVU wenye kifua kikuu na watu wenye VVU na kifua kikuu wanaweza kufariki dunia. Inakadiriwa kuwa mwaka 2019 watu wapatao milioni 10 waliambukizwa kifua kikuu, idadi ambayo imekuwa ikipungua taratibu mno katika miaka ya hivi karibuni. Katika idadi hiyo, milioni 5.7 ni wanaume, milioni 3.2 wanawake na milioni 1.1 ni watoto, na idadi kubwa wanaishi katika nchi za kipato cha chini na cha kati. Janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 nalo limekuwa mwiba katika tiba dhidi ya kifua kikuu kwa kuwa linavuruga utoaji wa huduma za kifua kikuu. Hata hivyo, Bwana Verhoosel amesema kutokana na tiba hii mpya, zaidi ya wagonjwa milioni 3 wanaweza kupatiwa tiba hii mwaka huu wa 2021.
Katika jimbo la Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake umeendelea kusambaza misaada kwa wakimbizi wa ndani ambao walilazimika kukimbia makwao na kuacha kila kitu, na hivi sasa wanaishi kwenye kambi za wakimbizi hususan katika eneo la Pinga jimboni humo. Misaada hiyo imekuwa jawabu kwa wakimbizi ugenini, kama anavyosimulia Flora Nducha.
Msafara wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ukielekea katika eneo la Pinga jimboni Ituri ukisindikizwa na walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO. Shehena ni vifaa kama vile vikasha vya kujisafi na nguo, wakati shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP lenyewe likigawa vyakula. Msafara huu ni jawabu kwa wakimbizi kama vile Bauma Riziki ambaye anasimulia masaibu yake.
Wabandi walifika wakigombana pale, kusema tutoke manyumba tuanze kimbia, risasi kikamata bwanangu na akikufa. Sie tukienda mpori, kutoka mpori na kupanda huko. Sasa tulikimbia vyote walivibeba, nilikuwa sina na kitu, irobe tu na ndio nilikimbiaka nayo na kikwembe kimoya kile, basi vyote wakivibebea munyumba.
Kuwasili kwa malori yenye shehena kunaleta nuru kwa wakazi, ambapo baada ya mzigo kushushwa, wakimbizi wanaelimishwa kuhusu kifaa kimoja baada ya kingine.
Tuko na dawa ya kusafisha maji na tuko na ni ya kusafisha maji na tuko na kite kwa ajili ya usafi wa wanaume, lakini tuko tena na ile bido na hii mbegeti, ile mbegeti lave ya kunawia ndani mkono, kale karobine ka ile kako humu ndani, donc ya kunawia mkono. Ingine ya kubakia, tunamwalika dada Esther.
Bauma anasema.
Jirani ndio alikuwa ananisaidia na sahani ya bunga, akishaona watoto wanaanza jikamata machafu, ananisaidia na sahani ya bunga, mimi nasongea watoto. Wajirani wenye nilikutana mumugini.
Tumaini Tamari Anyesi. Bwingi Muima. Bwingi Kamala. Mwenyewe niko anaiacha huku nyuma vile vinanyoa. Atafika kule tena narudia. Mume Odette. Nisaba Mamume Odette.
Wananiita kule.
Avance, avance akuya. Funika pua. Toni yako mama hivi, barakoa hivi. Funika barakoa. Jina bananisha jina gani?
Maisha sitakuwa mzuri kwanza kwa hii siku mbili. Juu nimebarikiwa na hii ya vitu. Sindakula na watoto watakula.
Naam, na punde basi ni mashinani tutasikia kutoka kwa mkurugenzi wa programu ya kitaifa ya kifua kikuu huko nchini Msumbiji. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na habari ambazo tumekuchambulia au tumekuandalia siku ya leo. Kutana na balozi mwema mpya wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ambaye si mwingine bali ni mwanakandanda nyota huyu Alphonso Davies anayesakata gozi kwenye timu ya FC Bayern Munich ya Ujerumani, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Canada. Alphonso ametangazwa leo kufuatia mchango wake mkubwa kwa wakimbizi. Jason Nyakundi anasimulia zaidi.
I know what it's like to be a refugee myself.
Kufuatia kutangazwa huku, Davies ambaye asili yake ni Liberia lakini sasa ni raia wa Canada, anakuwa mwanasoka wa kwanza na raia wa kwanza wa Canada Kuwa balozi mwema wa UNHCR. Akilipokea jukumu lake jipya la kuwa balozi mwema, Davis amesema,
I am proud to join the
Ninajivunia kujiunga na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa kama balozi mwema, kuwatetea wakimbizi, kusambaza hadithi zao.
Speak up for refugees.
Alfonso alizaliwa katika kambi ya wakimbizi nchini Ghana wakati wazazi wake walipokimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Liberia. Anasema kambi ya wakimbizi ilitoa hifadhi na usalama kwa familia yake na hajui angekuwa wapi leo endapo UNHCR isingepeleka familia yake nchi ya tatu, Canada, akiwa na umri wa miaka 5. Alipotimiza miaka 15 ndiyo alipoanza kucheza soka ya kulipwa, na alipotimiza miaka 20 alichaguliwa kujiunga na timu ya taifa ya soka ya Canada na kumfanya kuwa mchezaji mdogo kabisa kuwahi kuichezea timu ya taifa ya nchi hiyo. Davis amedhamiria kuunga mkono kazi za UNHCR na kutumia nguvu ya michezo kuwasaidia wale waliolazimika kukimbia makwao ili wawe na mustakabali bora.
That's why I want people to know about the importance of helping refugees.
Nataka watu wajue kuhusu umuhimu wa kuwasaidia wakimbizi popote waliko, makambini au mijini, katika nchi jirani au katika nchi ya tatu kama vile Canada.
They need our support for their immediate need to survive, but also for education and access to sports so they can thrive.
Wakimbizi wanahitaji msaada wetu ili kuishi, lakini pia fursa za elimu na michezo ili waweze kufikia uwezo wao na kushamiri.
They need our support for their immediate need to survive, but also for education and access to sports so they can thrive.
Alfonso alianza kuisaidia UNHCR mwaka 2020 ikiwa ni pamoja na kurusha mashindano ya moja kwa moja ya wakimbizi, na Februari mwaka huu wa 2021 alisaidia serikali ya Canada kuzindua kampeni itwayo Pamoja kwa Kujifunza ya kuchagiza fursa za elimu bora kwa wakimbizi kote duniani.
Naam, na sasa ni mashinani. Basi tuungane na Ivan Manincha. Huyu ni mkurugenzi wa programu ya kitaifa ya kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu katika Wizara ya Afya nchini Msumbiji, akizungumzia ugonjwa wa kifua kikuu.
Melhor do que tratar pessoas com tuberculose, melhor é fazer a prevenção.
Zaidi ya kutoa tiba kwa watu wanaoumwa kifua kikuu, ni bora kuikinga. Mbinu za kinga zinatekelezwa katika ngazi ya kitaifa. Tiba aina tatu zimeidhinishwa nchini kutumika, miongoni mwake ni isoniazid ambayo tumetumia kwa muda mrefu, lakini sasa tangu mwaka 2020 tumeidhinisha 3HP ambayo tunaanza matumizi yake wiki ijayo baadhi ya sehemu nchini na hatimaye kote nchini.
E gradualmente expandir para o país.
Shukran sana Ivan Manincha kwa maelezo hayo mwafaka kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari mbalimbali, lakini vile waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Hali kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.